In the world where there is a lot of confusion, when people hear spiritual warfare, they think about a lot of things. They imagine a lot of things. People imagine dramatic events, imagine fighting demons and all stuff. But biblically, what is spiritual warfare really? That is a question that we are going to answer today as I'll be engaging Pastor Ann as we talk about this topic ambayo inasumbua watu wengi. Welcome to The Blast Show. I am your host Kiprotich Gideon, and I hope you enjoy whatever we are going to discuss here. Keep on liking, share, comment, send us your feedback. Let us know what you feel and what you think. Mama Pesh, karibu sana.
Asante.
Before tuanze tusikie mambo ya spiritual warfare, uko tayari? Fire imejaa. Karibu sana.
Asante sana.
Can you introduce yourself? This is your camera. Introduce yourself, waambie watu wewe ni nani.
Mi naitwa Ann Njeri. I'm married to Ngige. I'm a mother. I'm a grandma. Na ninafanya huduma na ushirika inaitwa Macedonia. Na pia mimi I'm a worship leader. And mimi pia nafanya kazi ya ukulima, ufugaji.
Nimesikia wewe ni shosh, umekuwa shosh already?
Yes.
Hey, wow.
Thank you.
How do you feel kukua shosh?
Kukuwa shosh ni poa, you feel good. Uko na watu wenye at least saizi wanaweza kufanya una feel vizuri.
At least umeona second second or third generation.
Watoto wangu ni wakubwa kiasi. Nimeona generation nyingine by the mercies of God.
That is a blessing.
Amen.
Karibu sana Blast Show.
Asante.
Huku we feel very free, so usijilimit.
Amen.
So today we are going to talk about spiritual warfare. Na spiritual warfare ni topic ambayo inatatanisha sana watu wengi. Kwanza Wakristo wakisikia spiritual warfare wanajua tu sasa hapa ni kwisha. Ukiokoka tu unajua sasa eti umeanza maisha ya spiritual warfare. Ndio tuache speculations mingi. Biblia inasema, ina define spiritual warfare kwa nini?
Spiritual warfare is a struggle between good and evil forces within a person's mind, heart and soul. Ukisoma maandiko katika Ephesians chapter 6 kuanzia verse 10 to 12 inazungumzia mambo haya.
Ephesians 6:10 to 12. Nitasoma NIV version inasema, "Finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's scheme. For our struggle is not against flesh and blood, but against rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm."
Amen. That is what it is. Vita hizi za kiroho ni kupigana kinyume na nguvu za giza. Na nguvu za giza, you cannot see them in your naked eyes. These are forces that cause your mind kukua kama sometimes you are in bondage, sometimes you have conflict in yourself, sometimes unakuwa tempted, sometimes you doubt even if there is God, sometimes you live in fear, sometimes you live in guilt, kulingana tu na venye hizo vita zina kulenga. So different people have different struggles or different warfares. Kama mimi, vita zangu sio vita vyako. Vitu ambazo mi ninapigana nazo sio venye wewe unapigana nazo, na vitu zenye mwingine anapigana nazo, it is very different. Ni kama vile destiny zetu ni tofauti, that makes our warfare to be different. So kila mtu kuna zile struggles ako nayo, kuna zile vitu ambazo shetani anakuja ili kukupinga ama kupigana na wewe kinyume na hatima yako, kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. When a person is in warfare, they experience the following. First, the inner conflict.
Inner conflict ni ile mvutano ya vitu negative na vitu positive. Kuna voices ndani ya mtu huwa inakuzungumzia. Kuna ile mvutano wakati ambapo tulipeana maisha yetu kwa Mungu, the enemy alitangaza vita nasi, na kuanzia siku hiyo kukakuwa na two voices in us. And the first voice yenye inatuzungumzianga ni voice ya Mungu, inatuambia tuendelee kwa njia hii, na the second voice inakuanga ya the enemy, anatuambia usienenda kwa hiyo njia, enenda kwa hii ingine. So those voices zinaleta conflict in your mind, in your heart, na sometimes unakosa hata kujielewa, unakosa kujua uende kwa njia gani. Na sometimes we listen even to the second voice, na hii second voice sio ya Mungu, so tuna end up doing the things that are not right. So the enemy anatumianga the inner conflict kama mshale kutulenga na kutufanya tupoteze mwelekeo katika vitu za Mungu. Tukiona kitu kingine, tunakuwa tempted. Anarusha mshale ya temptation. Like you are tempted to do something that you know that is not right. Yaani moyo wako unajua doing this is not right. Kwa mfano, tunaweza kuwa tempted wakati unapitia pitia vitu kwa simu, unakuwa tempted kuwatch kama pornography. Me, I used to watch pornography na sikuwa najua ati ni mbaya. Nilikuwa nimeajiriwa mahali na nilikuwa mwajiri wangu, nilikuwa nafanya kazi ya nyumba. Mwajiri wangu alikuwa na several videos ya pornography. Na mi hata sikuwa najuanga hizo vitu zina exist. Like I just saw it kwa huyu mama na nikaona kama kakitu kazuri. In fact, tulikuwa tukimaliza ushirika, wakati ushirika umekuja kwa sababu tulikuwa tunashiriki na yeye, alikuwa anatuwekea na sisi tunakuwa ni kama we are enjoying it. Tuna enjoy hizo vitu, alafu sasa anachagua different people. Lakini kitu ilikuwa ukimalizia, like unakuwa na ile desire ya kukuwa na mwanaume, hata kama tuseme kwa mfano sisi we were all married, unakuwa na desire hata kuwa na mwanaume na hata labda your husband is not there. So that was kamshale ambao shetani alikuwa anatumia kutuingiza kwa temptation.
Kwa dhambi.
So hiyo ilikuwa rahisi sana mtu kupotoka na kuingia kwa dhambi ya usherati. So something else ambao shetani anatumia ni doubt. Ukiangalia wana wa Israeli, kusoma kwa Exodus 20, 32 kuanzia hapo 4b, inakuambia kwamba ukisoma the whole of 32 inakuambia venye wana wa Israeli baada ya Musa kupanda mlima kwenda kuongea na Mungu, wana wa Israeli waliona Musa amekawia sana, na wakaona sasa ile desire ya wao kuworship imeinuka, lakini they do not know what to do. So the enemy akapanda doubt in them, akasema, what if Musa amepanda huko na hatawahi rudi tena? How sure are you venye ameenda Mungu hajammalizia huko kwa mlima? Ama hatujui hata ameenda wapi, ama this man alituleta hapa na amekuja kutuachanisha hapa. So enemy anatumia doubt, and this doubt made the children of Israel wakatengeneza ndama ambayo alikuwa a golden calf, wakaweza kumuinamia.
Sanamu.
They forgot all about the things that God did to them. They forgot the deliverance yenye Mungu aliwatoa kutoka kwa utumwa akawaleta that far. Alifanya miujiza mingi ndio watoke huko, lakini they all forgot it. Kwa sababu gani? The enemy planted this doubt in them. And ukisoma hiyo maandiko hapo mwisho 32 mstari wa 4 hapo b inasema, wanasema wenyewe ya kwamba these are the gods who took us out of Egypt.
From Egypt.
Yani wanasahau totally ya kwamba it was not these gods. Hizi vitu wametengeneza kutoka kwa earrings, wametoka kwa necklaces, vitu tu zenye walipeana hapo zikakuwa melted, zikatengenezwa, zikakuwa alafu unasema yes,
Sasa unashindwa a minute ago imekuwa earring, saa hii sasa ndio ilikubeba.
imagine.
Ehe.
Na hao ndio walikuwa wamevaa hizo earrings. Na yani ukiangalia story yao, uwepo wa Mungu ulikuwa unatembea pamoja na wao. Mchana ilikuwa kama cloud na usiku ilikuwa kama moto.
Kama moto.
Yani hizi vitu zote Wamesahau kwa sababu gani? The enemy amepanda doubt katika mioyo yao.
Doubt ndani ya moyo.
So something else the enemy uses is fear. Fear inakuanga the opposite of faith. Wakati ambapo mtu ako na fear, definitely mimi nikikuogopa sikuamini. Hakuna hapo ati shortcut. Kama ninakuogopa siwezi, yani kuna venye tu sikuamini kabisa. Ninaogopa wewe unaweza nifanyia kitu fulani, unaweza nipeleka njia mbaya, sasa sikuamini totally. I can't give you anything. Hata siwezi kukuaminia na pesa yangu, siwezi kukuaminia na simu, siwezi kukuaminia na kitu chochote. So the enemy uses this. And that's why ukisoma kitabu cha Joshua, Joshua wa kwanza mstari wa 9 inasema kwamba Mungu anamwambia Joshua, si nimekucommand, yani ni amri ya kwamba tusiogope. It is a command, yani si ati ni choice. Sisi hatutakikani kuogopa, lakini adui anakujanga tu na njia, anajipenyeza tu, anajipenyesha, anajipenyeza. Wakati amekuweka doubt, sasa unaanza kuwa na fear. What if? What if? Hizo ma what ifs zinakujanga kwa sababu ya fear.
What if ni fail?
Yes. What if nisi make it in life? What if hizi promises Mungu amenipatia
Ikose kutimia.
Hazitakuwa fulfilled? What if hii mambo nimengojea? Sometimes vijana, mimi najua kitu yenye mna struggling naye ni what if the right person will not come? Na miaka imesonga. What if huyo mtu hata hayuko? Sasa una opt tu kufanya anything. Labda kama ni marriage, unaamua kupita na kitu yoyote yenye utapata. Na Mungu amekuplania kenye amekuplania akiwa na kusudi. Unaona Abraham anakata tamaa wakati ambapo Mungu ameshafika. And it was just some few years tu. Eh? Mungu afike. Tunakatanga tamaa when mambo imekaribia kabisa. Labda hata ni kesho. Alafu leo ndio umekata tamaa unasema, "I denounce God. Nimeachana na Mungu. Kama hii ndio njia yenye anapitia, mimi nimewachana naye." Kila mtu katika hii maisha ni lazima upitie hizi process ndio uweze kufanikiwa. So unapokuwa na doubt, unajua tu huu ni mshale. Ukianza tu mambo ya tu una doubt, unaanza kufear, unajua tu hapa kuna mshale ambao adui amerusha kwangu. Something else ni guilt ya vitu ambao ulifanya kitambo. Kama mimi nimewashuhudia nikawaambia kwamba mimi niliwatch pornography. Na the enemy can stand, anaanza kusema hata huyu si mtakatifu. Kuna times alikuwaga na hizi ma CD those times.
Anakushtaki.
Anakushtaki na hiyo uliwatch, ukafanya, ukakuwa na ma feelings, ukafanya, unaona? So adui anakujanga anakuletea vitu za kitambo, anakuonyesha si hata jana si ulisema, labda kuna mahali ulivunjika ambao ukasema hata nimechoka hata kuomba. So adui anasimama na hiyo. Si hata alisema amechoka na wewe Mungu, hata alisema hii mambo hata imemchokesha, amewachana na wewe. Sasa anaweza kuwaje tu saa hii ati sasa wewe unaanza kumsikiza, you know? Vitu nyingi zenye tunafanya, shetani huwa anazirudisha kwa mawazo yetu, na tunaanza kufeel like hata shetani anaweza kukuremind of something ilifanyika na ukakuwa na machungu sana. Na unajua hii kitu inajirudianga. Like mi kuna vitu nimepitia kwa ndoa na sometimes nakaanga hivi alafu naanza alafu nasema, na how did I make it? I was so stupid to forgive this man. I was so stupid that, alafu inaanza kufanya ni kama ni ya jana ama ni hii kitu imetendeka leo. Na unaanza kulia.
Mpaka unaweza kasirika.
Unaanza kulia. Na unalia ya ukweli, unalia. Like hata mtu akikupata akikuuliza, na ulikuwa unalia nini? Unashangaa.
Ati ni kitu ya 19 1998 huko.
Ni kitu ya miaka kama miaka 10 iliyopita. Lakini sasa shetani anataka kuileta like hii kitu ilifanyika jana.
Ana open wounds.
Anaanza kufanya hiyo moyo wako uanze kubleed.
Now, Mama Pesh, mambo ya spiritual warfare, tukisikia spiritual warfare, as I said, watu wengi wanafikiria chaos, wanafikiria vita kabisa. Hii kitu, is it symbolic ama iko literal ama ni both? Sababu mtu anaweza fikiria akisikia warfare, fikiria sasa tunaenda kanisa tupigane mangumi kabisa na shetani.
Tupigane mangumi kwa sababu our warfare si ya nyama na damu.
Our warfare is in the spirit. Na kama venye nilikuwa nasema, kuna vitu tu zenye zinakuanga inside someone. Na mambo haya ndio tuna struggle nayo. Those are the warfare that we have in us.
Okay, kwa hiyo hii vita inafanyika ndani.
Yes.
Okay.
It is in us. Kwa sababu sisi human beings tuko made of the soul, the spirit and the body. So spirit yetu ndio ina fight against the evil spirits. Hizo struggles zinakuanga against the evil forces, against our lives. Na nilikuwa nimefikia kusema ya kwamba guilt ndio kitu kimoja inasababishanga mpaka watu wengi warudi nyuma. Unakuwa guilt of something you did in the past, na inakufanya inarejesha memory like ilifanyika jana. Yani ina open wounds zenye zilikuwa za kitambo. Na hiyo pia inaletanga hata sometimes inaleta unforgiveness na inasababisha mtu kuwa na bitterness. So nilikuwa nasema mfano, kuna vitu yenye mimi nilikuwa nakumbuka kitambo. Kuna vitu tu zilifanyika kwa ndoa yangu na zikanifanya nikakuwa na uchungu sana. So sometimes huwa nazikumbuka na ninaanza kulia like hizo vitu zilifanyika jana. Na ninakuwa na uchungu sana, nikasema, ninajiuliza, how did I forgive this man? Hiyo hakudeserve kuwa forgiven. Lakini unakaa na baadaye Roho Mtakatifu wa Mungu anakuzungumzia, anakuambia hizo ni mbinu za shetani za kufanya nini? Za kukurudisha nyuma. Na hizo ni mbinu za shetani, one of the weapons shetani anatumia kukuangusha. Kwa sababu shetani huwa ana struggle sana venye atani win back to him. Na mimi na struggle venye nitakaa maisha yangu kuwa matakatifu na niishi kwa njia za Mungu. So something else we have is struggle with identity or purpose. Hii kwanza inakuanga sana kwa vijana.
Kwa vijana na teenagers.
Yes, vijana na teenagers wana struggling sana. I know of a young person mwenye alikuwa na struggle sana mpaka kusema kwao ni wapi. Hataki hata kuonyesha wazazi wake. Na alikuwa mama yake akienda shule kumuona, alikuwa anasema huyo si mama yake.
Ama anajificha.
Anaambia wanafunzi wenzake ya kwamba huyu ni maid wao, ametumwa. So the father alikuwa ameoa bibi mwingine na alikuwa mwanajeshi. Sasa huyu mzee alikuwa anasaidia watoto kuwasomesha, kuwapeleka good schools, kuwapatia anything they wanted, but alikuwa ameachana kabisa na huyu bibi. Sasa alikuwa ameachiliwa. Huyu mama hakuwa na mavazi mzuri, alikuwa tu anakaa tu kama maid tu. So this young person, kwa sababu sasa alikuwa anaona baba yake akikuja hapa ni mwanajeshi, venye mtu ana dress vizuri nini, unajua huyu mama sasa ako na vitu nyingi za, ako na depression, ako na ile kuachanishwa, ako na hata she was not taking care of herself. So huyu kijana akaamua tu yeye asemange tu huyu mama ni mfanyikazi, huyu si mama yake.
Ni maid. Too bad.
Sasa this person wakati ambapo alikuwa amefika form, amemaliza form 4 na saa alikuwa na build up his life, alikuwa na so much struggle kwa sababu sasa ataanzaje? Sasa ataanza kusema aje huyu ni mama yake? Na alikuwa ameishi kusema kwa sababu sasa amerudi nyumbani.
Na alikuwa amemkana hapo nyuma.
And the man alikuwa anafikisha form 4 na anawaachana na anaachana nao. So maisha yao ilikuwa hapo. Huyu kijana alistruggle sana, akakuwa drug addict, akavuta madawa, akakunywa pombe.
Addict.
Mtu mwenye alikuwa na bright future, maisha yake ikakuwa ni kama, so hii kitu yenye ilikuwa inamsumbua ni identity.
Identity.
Alikuwa na struggle na identity. So something else ni efforts to live according to the values despite pressure. Yani tunajua tunatakana tukae kwa njia gani, lakini tuko na pressure ya watu ambao wanatuzunguka. Kwa mfano, unaweza kuwa ukiwa kijana Gidi, kuna wasichana wengi, I mean, kuna boys wengi ambao wako na girlfriends. Wewe ni student na unajua kuwa na girlfriend si vizuri, lakini you are struggling with that. Yani Nitakuwaje? Ninakaa outdated.
You're trying to fit in.
Nitakaa outdated, mi nakaa fala. Hata watu wengine wanakuita mpaka mshamba. So una struggle. Sasa kitu ingine inakwambia you are born again, hautakani kuwa na girlfriend. Alafu something else inakwambia, lakini wewe si unaona vile uko nyuma, uko nyuma, unakaa fala wewe, umeachwa.
Unakaa fala.
Eh? Sasa wewe uta catch up na watu lini? Unaona vitu kama hizo. Hizo zinafanya watu, yani hizo struggles zinafanya wewe unaweza rudi nyuma kwa sababu ya hiyo mambo. Au watu wakikushinda, kwa sababu wanasema if you don't beat them,
Join them.
Sasa ukishindwa na hawa utajipata definitely Umeungana nao na umeanguka kwa hiyo mtego.
Unaungana na wao.
So we must fight these battles not to overcome the enemy, but because Jesus already did it for us. So what we are doing, we are trying to enforce, not trying, we are enforcing the victory that we were given on the cross of Calvary.
Kwa hivyo it's not even war.
So si Ah, ah.
You're just enforcing.
Kile si tulipiganiwa, tukashindaniwa. So we are enforcing the victory. The enemy does not give you what you want. He gives you what you demand. What you demand from him ndiye atakupatia. Hawezi kukupatia tu ati anakuambia nipatie simu yangu. Hapana.
Taking by force.
You take it by force. Hata maandiko inasema ya kwamba kuanzia siku za Yohana Mbatizaji,
The kingdom suffered violence.
Yes, shall take it by force.
And the violent take it by force.
Kwa hivyo sasa hatupigani tu ati nini nini. Unajua this phone is mine. Na sasa mbona uko nayo?
I demand.
I demand it. And you take it by force.
By force.
Pesa zangu uko nazo, kwa nini uko na pesa zangu? Nipatie pesa zangu, nipatie kazi yangu, rejesha hatima yangu, rejesha hatima ya watoto wangu, rejesha ndoa yangu. You demand it. Si eti hapa ni inakuwaga mchezo. Lakini sasa warfare, watu wanajiulizanga sasa ndio uingie kwa warfare, ndio enforce hiyo victory, unaanzaje? Eh? Unaanzia wapi?
Before we answer that, let us first answer this.
Yes.
Who is involved? Nani anahusika kwa hii vita ya kiroho?
Ni wewe. Ni wewe.
Ni just anybody.
It is anybody. Ni wewe, mimi, Yes, kila mtu.
Iwe umeokoka, iwe hujaokoka.
Lakini sasa watu wenye wako upande wa darkness, mtu ambaye hajajuana na Mungu, shetani anajuanga tu already ni wake. So hata kuangi na shughuli sana na yeye. Yes, kuna vitu unaweza pata mtu ana struggle nazo. Kama kwa mfano mtu mwenye anaishi kwa uchawi, anaishi kwa ushirikina. You know this person ni wa shetani katikati. Lakini unapata kwa nini shetani aachilie utajiri kwa huyo mtu? Kama kuna watu maskini, ni watu ambao wanaishi kwa uchawi ama wanaendeanga hata wengine. Unaweza kuwa wewe si mchawi mwenyewe ama wewe si ule mganga. Lakini Yes.
Wewe ni intermediary wa mchawi.
Unaenda kutafuta msaada huko.
Wewe ni broker.
Lakini unapata maisha yako ni mbaya kushinda kila mtu.
Miserable.
Kwa sababu anything that you get, the enemy shows you, enda kwa huyo mchawi. Yani you are looking at, na mbona Gidi yako hivi? Naweza fanyaje ndio Gidi arudi nyuma? Unakimbia huko. So anything you get, badala ikusaidie, unaipeleka wapi? Kwa huyo mchawi. So maisha yako inakuwaga tu ever. You are just there.
Ni kulisha mchawi.
Unalisha tu mchawi.
Now that umeongelea mambo ya kuteseka kwa mchawi, hili swali linatatanishanga sana waumini ama believers. Ni kwa nini believers wana experience attacks? Unapata believer anasema mimi hata nateseka kuliko ule jirani yangu mwenye hajaokoka. Kwa nini? Why is it that believers experience this warfare, these attacks?
Ni kwa sababu shetani, wakati sisi tulimkubali Yesu, shetani alitangaza vita nasi. In fact kuna maandiko kwa, I think kwa Revelation, Yesu anazungumzia ya kwamba shetani ameachiliwa na anatuombeanga ruhusa atupepete kama ngano.
Ngano.
So adui, ndio maana anaitwa adui kwa sababu si rafiki yetu. Ako after your life, ako after that salvation, ako after everything that you have. Ndio u give up on God na uone kama Mungu hakusaidii, uone kama hakuna msaada kwa Mungu. Why should I live in righteousness? Why should I pursue righteousness? Why should I live a holy life?
Na watu wenye hawapursue righteousness wanaishi vizuri, unaona kama hawana struggles, unaona kama maisha yao inaenda vizuri, lakini it is the opposite. Wakati mimi nimeishi kwa dhambi, mimi nimeishi as a single mother for a long time, ndio nikuje kuolewa. Na I'm telling you, hakuna venye shetani ati anakuacha ati kwa sababu unaishi kwa dhambi ati unaishi vizuri. These people, they fake ati wako happy. There are struggles inside. Wanaishi na grief, wanaishi na pain. These people hata wanaenda wanakunywa pombe, wanafanya nini, lakini at the end of the day mtu akienda kulala analia, ana uchungu. Yaani unafikiria unakunywa pombe umalize stress, unapata hizo stress zimekuja times two.
Yeah, zinaongezeka.
Zinaongezeka kwa sababu ile pesa yenye ulitakana ufanyie kitu fulani, kama labda ulikuwa ununulie mtoto nguo ama ulipe school fees, ulienda kukunywa pombe.
Ama hata ulipe nyumba. Pombe.
Adui hatakingi ati kujua ati nini nini. Anataka naye akuange tusaidia mtu mwenye ameokoka na mwenye hajaokoka. Anataka kukupepeta na kukufanya useless. Sasa wewe watu wakikuona wanasema, na kwa nini huyu mama anakaa hivi? Eh? Mama tu anakaa hivi useless. Huyu mzee anakaa tu hivi useless. Huyu kijana anakaa aje? Yaani unakosewa aje na kila mtu. That is the work of the enemy. Kazi yake ni kudevour. Anything ana handle kwa mikono yake ni kuharibu. Hata watu wenye wanaabudu shetani wanawambianga, kuja uniabudu. Alafu anakufurahisha siku mbili, anakuambia ndio nikupatie pesa, kuja nipatie mama yangu. Nipatie mama yako. Ukipeana mama yako haitoshi. Atakuenda kuenda mara ya mwisho ataitisha mpaka roho yako. So hakuna free gift kwa shetani. Hakuna.
Now, Mkristo anaweza kukandamizwa kiroho ama anaweza kuwa oppressed spiritually?
Yes. First, kama haujui haki yako. Unajua unaweza kuwa umeokoka, but you don't read the Bible. Bible ni kitu ambayo tunasoma, ni neno la Mungu ambalo linazungumzwa katika maisha yetu, ambalo linatufungua macho who we are. Neno la Mungu ni kama urithi ambao tuliwachiwa wakati Yesu alikufa. Unaona vile mzazi huwa anakufa, anasema nimeachia urithi wangu, na anaandika fulani atapata kitu fulani, fulani atapata kitu fulani. That is the Bible. Wakati Yesu alikufa, kuna vitu aliacha. Nimesema ya kwamba alitupatia victory. Na katikati ya hizi victory kuna vitu ambazo zimeandikwa sisi tunatakana tukue nazo. Kwa mfano, yeye alichukua umaskini wetu ili sisi tuweze kuishi kwa utajiri. Yeye aliteseka, akapigwa, na kwa kupigwa kwake sisi tukaweza kupokea uponyaji. So if we don't know the Bible, if we don't know the word of God, tutaishi kwa magonjwa, tukijuanga tu ni magonjwa tu. Unaweza kuwa mgonjwa kwa muda mrefu, unatibiwa na hauponi, unatibiwa na hauponi. Nakumbuka 2024 kwangu kulikuwa na vita za magonjwa. Mimi nilikuwa nikigonjeka and my son anafuata, alafu my last born pia anafuata. The three of us tulikuanga tu, ni kama tukimaliza wiki mbili kuna mtu mwenye ataadmitiwa. Tukimaliza wiki mbili kuna mtu ataadmitiwa. Tukimaliza wiki mbili, ukiona nakumbukanga hayo mwezi wa 7 wa 2024, I only came once kwa kanisa. Na I came once na nilitoka kama ibada haijaisha. Kwa sababu mtoto wangu tu alianza kutapika na tukatoka kwa kanisa tukaenda hospitali. So shetani anaweza kukuweka kwa bondage kama haujajua rights zako. Na pia shetani anaweza kukuweka kwa bondage kama umejua rights zako lakini haujui kuzi enforce.
Haujui kujipigania.
Yes. If you don't know how to enforce those rights on you. Unajua mtu akienda kotini jaji anakuambianga aje, umeshtakiwa kwa makosa hii na hii na hii na hii. Alafu advocate anasema kulingana na article fulani fulani, huyu mtu amefanya nini?
Ako guilty.
Ako guilty. Sasa huyu wewe unasimama ama advocate wako anasimama na anakutetea kulingana na hiyo article venye inasema. So ni kumaanisha kama haujui right yako, wewe unaenda tu. Wewe unafungwa. Kama unajua right yako na ujitetee, wewe Unaachiliwa na unakuwa huru.
So Mama Pesh, ni signs gani mtu anaweza face kwa maisha yake I realize ya kwamba now I am in a spiritual warfare?
Hizi signs ni nyingi. Ile hali ya kutokubaliana kwa mind, kama venye nilikuwa nasema, unakuwa na inner conflict. Umefanya uamuzi kabisa, ninataka kufuata njia hii. Alafu kesho unapata na was this the right decision? Na maybe ulikuwa umeomba na Mungu amekuonesha hiyo ndio direction ya kuiendea. Lakini unapata kesho yake unaanza kudoubt. Uko na mvutano, unakuwa na doubt second, unakuwa na fear, what if nikiendea hii njia haitakuwa sawa? What if nikifika huko mbele mambo haitakuwa venye nina expect ikue? Unajua all these things zinafanyika kwa faith. Si tumeokoka kwa imani. No one has ever seen God. Lakini tunaamini Mungu yupo. Tunaamini tumeokoka kwa imani, tumeokolewa kwa imani, tunashinda vita. So shetani akikuletea fear, alete conflict ndani yako, alete doubt, definitely utajua ya kwamba uko katikati ya vita.
Niko kwa vita sasa.
Yes.
Okay. Na kuna struggles kwa maisha, kuna struggles za kawaida zenye day to day lazima kila mtu apitie mateso hapa na pale. Alafu sasa kuna spiritual warfare. Msee anaweza distinguish aje ajue ya kwamba now this, hii ni mateso ya kawaida na hii ni spiritual warfare?
Kwa mfano, unaweza jua na hivi. Gidi, umeandikwa kazi, unapata mshahara kama ya 100,000. Tuseme uko na familia ya watoto wawili, uko kwako haulipi rent, lakini this 100,000 hauwezi kufeed familia yako. Unapata kabla mwezi ishe upate this another 100,000, unaenda kukopa. That tells you.
Na ulipi rent.
Na ulipi rent. Maybe kazi yenye unafanya auendi hata utumii pesa nyingi hata transport.
Labda tumepewa hadi gari.
Labda umepewa mpaka hadi gari inakukujia hapo nyumbani, inakurejesha nyumbani. Alafu wewe si mgonjwa, the family are not sick. Hamna kitu yenye inawasumbua, lakini unapata before the end of the month, wewe unaenda kuuliza, "Unaweza nikopesha pesa? Unajua watu wangu hawana kitu ya kukula, ama unaweza nipea advance?"
Nataka advance.
Unaona? Ama uko na madeni, umechukua hapa mboga, umechukua hapa, unataka kitu fulani, na hizi ni vitu yenye iko kwa means yako, yani unaweza unazi afford, lakini unapata hauna pesa. That tells you what?
Lakini hiyo haikai, inakaa ni kama tu ni msee amekosa kujipanga kwa maisha.
Hapana, kuna vitu si za kawaida. Tuseme unaweza kuwa umejipanga, kitu inatokelezea hapo katikati. Na kitu inatokelezeanga hivi, kuna death na kuna ugonjwa inaweza tokea hata tuseme si kwako, hata kwenu, lakini hii kitu ya kujirudia kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, labda ukienda kupata mshahara unasikia kuna mgonjwa kwenu, hiyo pesa inaenda huko, ama unakuwa na struggle ya kitu fulani imekuwa kwa muda mrefu kwenu, inatokezea, alafu una handle, unasema hii mwezi ingine nitafanya, labda kama ni mpango zako ulikuwa umepanga, utafanya hizo mpango. Bado tena kitu ingine tena inatokezea another month, unapata mwaka mzima uko kwa madeni, kwa sababu kumekuwa labda na vita za magonjwa kwenu, kumekuwa na deaths. Sijui kama umewahi sikia venye sijui cousin yenu amekufa, sijui your uncle, sijui your aunt, sijui familia tu yani na zinakujanga almost at the end of the month, ama saa zile tu umepata tu mshahara, kuna kakitu tu kanatokezea tu, simu ndio hiyo, your mom is so sick.
Mara familia tu zimezungukia tu kwa mazishi. Simu ndio hiyo.
Ndio unasikia ameenda ICU, kitu yenye haikukuwa hata kwa mpango. Sasa mama yako utamwacha, unamhudumia na unaona tu, ah, hii ni ugonjwa na atapona na itakuwa sawa, na mama anahudumiwa. Pesa tu ikiisha, mambo inaisha.
Sasa huyu Mkristo
Mi najua nataka kupea mfano na kwetu. Kuna wakati my mom na my dad ni wakulima. Saa ikakuanga time yenye kila wakati wakivuna tu hivi mahindi, mama anaanza kuwa mgonjwa. And guess what? Inaweza kuwa tu simple, inakuwa tu simple sickness, inakuwa tu malaria. Malaria tu.
Mama anatibiwa malaria, anaonekana ni kama amechangamka kidogo. End of the week tena mama anakuwa mbaya, anakimbishwa hospitali. Kupimwa tena ni malaria. Anatibiwa tena, wanasema wacha badilishe daktari. Anaenda tena kwa daktari mwingine, anatibiwa tena, mama ako vibaya, ni malaria tu, ni malaria tu, ni malaria tu. Na pesa ikiisha,
Anakuwa sawa kabisa.
Anakuwa very fine. Hata usikie kwa hiyo baridi, usikie sijui ati mama mgongo inauma, usikie ati nini, usikie nini, kila kitu inakuwa sawa. Lakini tu pesa ikiingia tu hivi pap, my mama hata kuwa analala hivi flat.
Ugonjwa.
Anatengenezwa ni kama mwenye analala kama ameketi chini, kwa sababu hata breathing inakuwa ngumu. Mamangu ana asthma, mamangu hana shida yoyote ya kifua. Lakini unapata hiyo struggle inakuja, inakuja, inakuja. Ilikuwa karibu kila mwaka mpaka Mungu akanipatia ufunuo ya kwamba hii kitu si ya kawaida. Na kulikuwa na vitu vitu tu zilikuwa zinafanyika. My mama alikuwa anasema anaota ndoto akipigwa, akikimbishwa na mtu ama akipigwa na mtu na mtu amemkalia. So anasikia hiyo kifua hawezi pumua. So those kind of things inakwambia aje? These are struggles zenye si za kawaida, kwa sababu si kawaida mtu avune na akose kukula matunda yake. Maandiko inasema ya kwamba tutakula mema ya nchi. Na mema ya nchi ni aje? Ni hivyo upande, uvune, ufurahie Ufurahie nini kazi ya mikono yako.
Uvune, kule.
Lakini unapata hata wawezi hata nunua hata nguo. Hata wawezi songesha anything. Hawana watoto wa kusomesha. Lakini hizo pesa hata ziwatoshi. Unapata hata saa zingine ni sisi tunawasaidia kuwainua hapa na pale kwa sababu ya venye shetani amewapiga vita.
Na ukiangalia situation yako labda hata uko mbaya kumuliko.
Yes. Mpaka unashangaa, mam ndiye anatakana hata anipee mahindi nikule. Aseme tu, msichana yangu enda kula hii mahindi, ikuchukua hii gunia moja uende ukule. Lakini unapata kwa struggles zenye ni spiritual. These things we cannot see them. So those are kinds of struggles zenye tunakuwa nazo.
Kwa hivyo huyu Mkristo ambaye anashinda akiona tu labda kaugonjwa kidogo, anasema hii ni vita, hii ni vita.
Si ugonjwa wote inakuwa vita. Unaweza kuwa maybe kwa mfano unaweza nyeshewa, alafu uanze kusikia sauti inafungana. Si unajua tu umevuta baridi.
Hiyo ni ugonjwa tu imekuja kwa sababu
Ama ukuwe na homa. Ama usikie kichwa inakuuma. Definitely ni kwa sababu ya hiyo baridi yenye umesikia na vile hiyo mvua imefanya nini? Imekunyeshea.
Kwa hivyo mtazamaji, si kila kitu ni vita. Kuna struggle za kawaida na pia kuna spiritual warfare. And now there is an aspect of prayer. Prayer, how is prayer important in this war?
Prayer is very, very important. Kwa sababu kuna weapons nyingi tunaweza zitumia kupigana kinyume na hizi forces za darkness. Lakini prayer is the key. Katikati ya hizi zote tunazi apply through prayer. Tuna weapon ya kwanza, tuna the name of Jesus. The name of Jesus is the name above every other name. And maandiko inasema wakati Yesu aliweza kushinda adui, akashinda vita, akaweza kufa na akafufuka. The Bible says he was given a name that was above every other name.
Every other name.
Na mbinguni na duniani hilo jina linainamiwa. Kwa sababu sasa kwa kupitia kwa hilo jina, by the mention of that name, every demon zina bow. Magonjwa yanashindwa kwa jina la Yesu. Na tulipewa hilo jina tuombange, alafu tunasema kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tunapoomba, tunaombanga through the name of Jesus. Haya, tuna the power of word. Nguvu katika neno. Tunapojifunza neno la Mungu, neno la Mungu linajaa ndani yetu. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni kama nyundo. Nyundo huwa inajenga na huwa inabomoa. So wakati ambapo shetani amejenga vitu fulani katika maisha yetu, tunazibomoa kupitia kwa neno la Mungu. Hiyo tunaweza ipata kwa Jeremia 23:29.
Jeremiah 23:29, it says, "Is it not my word like fire, declares the Lord, and like a hammer that breaks a rock in pieces?"
Yeah, that is what I was saying. Wakati we are feeding ourselves with the word of God, ukijua neno la Mungu na uliweke, ulificha katika moyo wako. Daudi anasema nalificha neno lako kwa wingi ndani ya moyo wangu ili nisikutenda dhambi.
Ndani ya moyo.
Si kutenda dhambi peke yake. The word of God ikiwa ndani yetu inatumika kama nyundo ya kuharibu kazi za shetani, inatumika tena kama moto. The word of God. So that means kama hauna the word of God, hauna hii nyundo na huna hii moto. So huwezi kemea tu shetani umwambie tu katika jina la Yesu. You must speak the word katika maombi yako. Something else, the word of God is a sword of the spirit. Kwa Ephesians 6:17, it devours the work of the devil. That sword ina slash kazi za shetani. That fire burns. Unaona kama venye moto inakuanga in the wilderness, kuwashwe moto kwa, I mean, kwa forest. Hiyo moto ikishika, kitambo hiyo moto ipoeshwe, inakuanga imefanya kazi kubwa sana.
Imeenda mbali sana.
Inakuanga imeenda mbali sana. So that is what the word of God is to us. Wakati ambapo uko na neno la Mungu, ukiachilia, it comes with power. Ukiachilia inateketeza vitu za shetani, inabomoa hizo vitu zenye shetani anataka kufanya. Hata kama ni uchawi shetani amekurushia, hata kama ni anything shetani anataka kuweka kwa mawazo yako, unaibomoa, unaisubject under the power of God. Something else, hii neno haiwezi kufanya kazi kama haina nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu. It is the Holy Spirit which enables the word of God to work in us. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, iko kwa Luke, I think 4, Luke 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 hapo. Inasema wakati Yesu alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, aliongozwa jangwani, alienda kufast for 40 days. That tells you that even fasting hangeweza kuifanya kama hangekuwa empowered by the Holy Spirit.
Na Roho Mtakatifu. Aha.
And that's why after amefast, alikuja wakati shetani alikuwa anamtempt, alikuwa anamwambia imeandikwa. Na hiyo word ilikuwa empowered by the Holy Spirit.
Yes. Aha.
Tunaweza kuwa tunafunga lakini hatusomi neno. Tunaweza kuwa tunaomba lakini hatusomi neno. Hatuwezi mwambie tu shetani, ninakukataa, wewe ni mchafu, wewe ulikataliwa, what? Shetani anakuangalia na anacheka tu sana, anashangaa, what are you doing? Eh? Kuna hata watu wanasemanga, wewe mtu wa kinyasa, wewe kibogoyo, ninakukataa katika jina la Yesu.
Anakuangalia anashtuka, anasema hii ni wa wapi?
Shetani anasema sasa hii ni nyama yangu, hii ni mawindo yangu, sasa nimeikamata. Lakini when we enforce the word of God katika maombi yako, unamshinda, kwa sababu Bible inasema ya kwamba tutamshinda shetani kwa ushuhuda wetu na kwa damu ya Yesu.
Ushuhuda. Yesu Kristo.
Something else ambao ni silaha ni damu ya Yesu.
Aha.
The blood of Jesus. Wakati wana wa Israeli walikuwa wajatoka Egypt, before wafunguliwe that night, waliambiwa kwamba wamchinje mwanakondoo, wapake kwa miimo ya milango yao, na wakati ambapo adui alikuwa anakuja kumaliza watu, akiona damu alikuwa anaruka, anaenda kwa mlango mwingine, akiona damu anaruka. So wakati we apply the blood of Jesus, shetani huwa hawezi kukukaribia. When we apply it with faith, shetani hawezi kukukaribia. And that's why wakati ambapo huwa tunaomba tunasema we surround ourselves by the blood of Jesus. That blood, kama kuna kitu ambayo shetani anaiogopa ni the blood, kwa sababu anajua wakati damu ya Yesu ilimwagika msalabani, ndipo Yesu alipata nafasi ya kushuka kuzimu na akamnyang'anya ufunguo wa mamlaka. So anajua this blood ndio ilitupigania, this blood ndio inatuosha, ndio inatufanya sisi tunakuwa tofauti na watu ambao hawajui Mungu. So the blood has power over the enemy. Na kutamka maneno ya kushinda. Tunamshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyetu na kwa damu ya Yesu. Na tunapata kwa the book of Revelation 11, I think 12:11, inasema ya kwamba we overcome The powers of darkness by the blood of Jesus and the word of our testimony. Hauwezi omba maombi hata uende fasting hata for 40 days, alafu unakuja hapo unaanza kusema, "Sasa hata hii kazi hata imenishinda, kazi yenye hata nashinda hapa hata ifanikiwi, hii ndo hata imenishinda, huyu mwanaume hata badiliki, au watoto hata wamenishinda, mi hata ninaona tu nitawacha." Yani you are testifying ya kwamba wewe Sasa wewe unakuwa tu wewe uko defeated.
Umeshindwa.
Lakini ukitestify, hata ukipata situation ni hard. I remember there are times I was telling my husband, wakati amekuja kama amelewa, ninamdrag, namuingisha kwa nyumba, ninamweka kwa kiti, ninamtoa zile manguo zenye zimechafuka, alafu nilikuwa namwambianga, "You are a servant of God. Wewe si mlevi. This is not your life. Wewe utakuwa mtumishi wa Mungu. Wewe utakuwa mtu mkubwa in the kingdom of God." Hata kama watu walikuwa wanamuona as a useless person. I remember those days kuna my friends walikuwa wananicheka. Tukitoka fellowship, tunakutana nao, alafu anasema ati, "Mama ndiye ameomba.
Huyo mume wako.
Ndiye ameomba. Ya mtu wake." Sasa hiyo amevaa longi ya kaki. Unajua longi ya kaki mtu aingia kwa matope venye wewe ina shout huku chini. Sasa there was like, eh, si, mpaka nakumbuka kuna a very close friend of mine alikuwa anasema, "Heri mimi mwenye hata sijamaanisha, nendanga tu kanisa, sijamaanisha mimi hata kwa fellowship ameenda, si wapi ameenda, eh? But right now huyo rafiki yangu alitestifyia mtu na akamwambia, "Si uongee tu, ongea tu na rafiki yako, mwambie tu abadilike, amekuwa hivi na hivi, amekuwa hivi na hivi na hivi." Kwa sababu gani? Mimi I spoke something into the life of this man ambayo ilibadilisha maisha yake. Licha kuwa nilikuwa namwombea, licha kuwa nilikuwa na apply the word of God, sikukubaliana na hali venye iko. Sikusema tu, "Ah, mzee wangu ni mlevi, ataishi hivi. Nimekubaliana na hiyo hali." Hapana. Katana na hali yenye uko hapo ndani. Unajua kitu yenye nafanya Wakristo hawasongi ni kukuwa comfortable kwa situations zenye wanapitia. Hata kama umekuwa tempted, kama hiyo magonjwa imekuwa hapo, hiyo warfare imekuwa hapo kwa muda mrefu, hii magonjwa isongi, we tangaza, "Hii magonjwa si yangu, mimi sitaishi hapa. Mimi nilifiliwa msalabani, na Bible inasema ya kwamba yote ilikwisha. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nilipona."
Nilipona.
Tangaza maandiko kwa Psalms 103 and verse 3 inasema ya kwamba alitusamehe dhambi zetu na makosa yetu na maovu yetu na akaondoa magonjwa katikati yetu. Ukitangaza maandiko kama haya wakati you are sick, when you are living in sickness, when you are living in this kind of life yenye yani unaishi kukunywa madawa kila siku, choka na hiyo hali. Usipochoka na hiyo hali, hakuna kitu itabadilika. Ukichoka na hali, uta apply the word. Hata kama hiyo hali haisongi, una apply tu each morning, each day, unaiapply tu, unaiapply tu, na mambo inaenda pole pole, pole pole, pole pole. God works mahali ambapo sisi hatuoni. He works behind the scenes. Sometimes we don't see what God is doing, lakini ukweli ni kuwa Mungu anafanya kazi. Pole pole tu Mungu anafanya kazi. Kwa hivyo Mungu huwa anatuprepare even in the middle of these battles. Kuna kitu kizuri huwa kinazaliwa. Even in the middle of our struggles, na kuona kana kwamba hii mambo haisongi, kuona kana kwamba hii situation hata itawahi isha. This is not part of you. Na usikubaliane na hiyo situation ikuwe part of you. Joblessness, kufanya kazi inaisha. Unajua kuna watu wanafungua biashara inaanguka. Anafungua ingine inaanguka. Anafungua ingine inaanguka. Hata mimi nimekuwa kwa hiyo hali. Nafungua biashara ikaanguka. Kafungua ingine ikaanguka. Lakini sikukufa moyo. Nikaendelea nikafanya kazi ingine. Kazi yenye nilirudi nikafanya, nilikuwa nafanya kazi ya posho mill. Ilinisaidia. Nikafanya kitu kubwa, at least mpaka saa hii huwa najivunia kitu yenye nilifanya kutoka kwa hiyo biashara, hata kama nilikuja kuiacha. Sikuiacha kwa sababu ilianguka. Iliacha kwa sababu nilitaka time ya kufanya hiyo kazi iliisha. Nilikuwa nafanya kazi ya posho mill. So nikaona nataka nibadilishe, niingie kwa kuwa salonist. Nilikuwa nataka profession yangu ya salon niifanyishe kazi. So nikaacha hiyo kazi, nikauza kisiagi, but I see mpaka saa hii naona kenye nilifanya na hiyo kazi yenye nilikuwa nafanya. So Haimaanishi ya kwamba una struggle sahi utaishi kwa hiyo struggle. Hata kama umekuwa na kazi inaisha, ama unaandikwa kazi inaisha, unaandikwa kazi inaisha. Even my husband passed through that. Alikuwa anaandika ikifika mwezi wa 9 kazi inaisha. Ikifika mwezi wa 9 kazi inaisha. Labda atapata kazi mwezi wa 4.
Must be very tough.
Mwezi wa 4, lakini ikifika kazi inaisha.
Unajua tu mwezi wa 9 inafika hakuna kazi.
Yes. But is he not working?
Yes, he is.
Alafu so kitu yenye natakana mtu afanye ni kutia bidii na kustand on the promises of God. Mungu amesema ya kwamba mimi nimebarikiwa. Usikubali kuishi kama mtu mwenye amelaaniwa. Usikubali kuishi kwa ufukara. Usikubali kuishi kwa umaskini. Declare each and every day, hata kama umelala njaa. Mimi si maskini. Mimi sitaishi kwa hii hali. Mimi sitaishi katika mambo ambayo nayapitia. Hata kama umepigwa. Yeah? There are times mtu nilikuwa napigwa ninafura upande mmoja inakaa hivi nakuja kama najifunika, mtu akiniuliza ni nyuki ilinipiga. Lakini najua ni mkono ya mwanaume ilinitembelea.
Kina baba.
But I was just there. Yeah? Somebody was telling me, huyu mwanaume atakuja kukua. Mimi nilikuwa namwambia, this is a man of God. In the secret.
Servant of God.
Yes. This is a man of God. This man is gonna serve God. Huyu mtu atatumikia Mungu. Huyu mtu ataserve Mungu maisha yake yote. Huyu mtu ataishi kwa njia za Mungu. Na watu walikuwa wanaona kana kwamba am I dreaming? Mpaka nakumbuka kuna time mtu alikuwa, a friend of mine akaniambia, na wewe ni kama umerogewa hapa, hata si kama uko na kwenu. Mimi nilitoka kwetu. Na marriage is for better for worse. Hata kama sikufunga ndoa ile rasmi, lakini maandiko inasema ya kwamba till death do us part. So mimi sijakufa, yeye hajakufa, kwa nini mimi ni part?
Unaenda wapi?
Yes, naenda wapi? Naenda kufanya Yes.
Why are you running?
Kwa nini natoroka shida? Kwa nini natoroka hali? Lazima nikae hapo, ni enforce the nini ile maandiko venye inasema juu ya maisha.
The victory.
Yes. Biblia inasema aje kunihusu? Inasema ya kwamba mimi ni mbarikiwa wa Mungu, ya kwamba mimi ni mshindi, ya kwamba mimi nitaishi.
Wewe ni mshindi.
Kwanza hata si kuwa tu mshindi, more than a conqueror. Yaani si ati tukushinda tu, kukuwa zaidi ya mshindi. Kwa hivyo I'm enforcing that. Whether the enemy speaks something else, whether the situation speaks something else, mi niko hapo kung'ang'ana, kupigana mpaka nihakikishe ya kwamba victory yangu inaonekana.
Amen.
Mpaka nihakikishe ya kwamba watu, hata mtu tu akiniona anasema, this woman, God is on her side.
Amen.
Watu watajuaje? Even Moses aliuliza, itajulikanaje ya kwamba Mungu uko pamoja nasi kama uwepo wako hautaenenda pamoja nasi? So uwepo wa Mungu ikujangi hivi hivi. Haikujangi hivi hivi ndio ijulikane ya kwamba wewe uko na Mungu. Gidi, you must fight. You must fight.
Lazima ionekane.
Yaani, upitie situations mpaka mtu ana testify na this man, kuna kitu, hata mtu mwenye hajaokoka atasema kuna kitu tu si ya kawaida ndani yake.
Different about him. Yeah.
Kuna kitu tu, kuna kitu tu na naweza tamani maisha yake. Kuna women have come to me after I passed through all those things na Mungu akaokoa mume wangu. Kuna mtu alikuja ukaniuliza, na ulifanya nini? People thought I went kwa kamchawi fulani, nikaenda nikapoa kamote, nikabadilisha hali.
Ulisurvive aje?
I told them no.
Mungu anabadilisha.
Siri ni kwa magoti. Siri ni kuingia kwa magoti. I was praying na nilikuwa naambianga Mungu, mimi hata sikuwa najua hizo those early days of my marriage, sikuwa najua hata kuomba sana, yani sikuwa na maneno mengi ya kuomba, sikuwa najuanga ati mtu, me I was just telling God, it is you or you. Yani hakuna kitu kingine mi najua, hakuna msaada penye mi nitapata kwingine. What I know ni wewe peke yako ninakutegemea, ni wewe peke yako utanishindania, na wewe uliniruhusu kuingia kwa hii ndoa, kwa sababu being single niliishi huko na hata sikuwa na matumaini kama nitakuwa kwa marriage. Na so God brought this man to my life. Na sasa venye alimleta, si alikuwa anajua tutaishi, ikuwa ati ya kujaribu.
Hakuleta kuangamiza.
Hakuleta ati ya kujaribu, ati tunajaribu ndoa, hapana. Alileta ili hii ndoa ifanye nini? Idumu na ikuwe testimony to many people.
Amen.
And that is what it has been. Watu wenye wananijua in the past, unajua watu wengi wananijua pa Moi's Bridge, walipata bwana yangu ameokoka, si tunaishi vizuri, Tunashukuru Mungu. Lakini people who knew me in the past wana testimony ya kwamba Mungu alisimama na Mungu alinipigania na Mungu ametusimamisha. They know this far. Si kitu kingine.
Amen.
Ni Mungu.
Now about the fighting this war and demons and all this. Kuna venye kanisa we have taken it too far as a church. Let me use a general as a church. The church ime ileta hii kitu kama ni vita kabisa, literal. Ile mpaka various doctrines zimekuwa pictured, mpaka ukiona tumefanya kanisa imekuwa sarakasi. There is a question of deliverance. Msee venye tuna deliver wasee from demons and assuming that hii kitu, everything yenye ina happen kwa maisha yetu ni imeletwa na demons. Unapata mapasta wanafanya masarakasi kwa kanisa in the name of casting out demons and all that. How do you think the church should approach this spiritual warfare in a very clear way, a way that inakaa iko decent mbele ya ulimwengu na hata kulingana na Biblia? How do you think the pastors and the church should approach this deliverance thing and all that?
Thank you for that question. Watu wengi hata huwa wananiuliza maswali kama haya. Kitu kimoja watu wanapenda kanisa, tuseme washirika wanapenda miujiza ya haraka. They want leo waombe na leo wajibiwe. Wanataka leo wapande mbegu na kesho wavune. Mbegu aina hiyo in the physical world ni oboba peke yake.
Baba.
Oboba is mushroom.
Inaharakisha hivyo. Okay.
Kwa Kikuyu wanasema makuno. Hiyo peke yake ndio unapanda leo, kesho unavuna.
Unavuna.
So wanadamu wako na hii mambo ya haraka haraka. Unajua wanasema this is a digital world. Wanataka vitu ziende mbio mbio. Wanataka mambo wakikuja kwa nyumba ya Mungu zifanyike venye wanataka kwa mind yao. Mtoto akizaliwa anaanzanga kutembea, anaanza kutambaa na kutembea na kufanya kila kitu. Si mtoto huwa anaanza ananyonya. Akishanyonya atafika time akaanza kukaa chini, aanze kucrawl, aanze kutembea pole pole.
Gradually.
Yes. So you cannot be born again as a Christian leo na kesho unataka ukue wewe uko na ndege, wewe uko na own farms fulani ni zako, wewe ukuwe na magari zile za kifahari ni zako. Hiyo ndio inafanya watu wanaingia kwa hii mambo na inafanya mambo matapeli wanakuja. Na even the Bible says ya kwamba Yesu alitabiri mambo haya, alisema kutakuwa na manabii wa uongo wakati wa mwisho. Hao manabii wanapata opportunity because of us. Sisi ndio tunawapatia hiyo power za kufanya hizo mambo. Kwa sababu wanajua, oh, watu wanataka waendeshe kesho magari. So ukuje nakwambia Gidi, kuja na 100,000, mimi nitakufungulia njia zako, wewe utakuwa tajiri. Sasa nani ametajirika hapa?
Prophesy, woman of God.
I kama prophesy, anakuambia Gidi, nimeona giza kwenu, kuna mchawi kwenu.
Power.
Alafu anaachilia power. Sasa nataka ulete 100,000. Kupima kulingana na venye anaona uzito wako. Then afterwards unaenda una struggle, una struggle.
Ati wale wa baraka ya 200,000 simameni hapa.
Alafu ukitoka, unajua ukitoka kwangu kwa nini nimekupea tumaji twingine nilichota tu kwa kisima yangu hapo. Nimechota tumaji alafu nakupatia Gidi, hiyo maji ukifika mwaga kwako kwa gate, mwaga mahali unalala, Mungu atafungua njia zako, utapata njia. Hey. Gidi, unang'ang'ana, unang'ang'ana, unashindwa, unaenda unasikia kuna prophet mwingine huko, unaenda unang'ang'ana hivyo. That is what has brought the church this far. Aya, kuna watu walikuwa wameokoka genuinely, even they are baptized by the Holy Spirit, lakini walikosa kitu inaitwa patience. Aya, kama walikuwa na patience, hawakukuwa na the word of God. Na kama walikuwa na the word of God, hawakujua kuapply The blood of Jesus na kuapply the word of God mahali ambapo situation imewapata. You know, it is one thing kusoma the word of God and it is something else to apply it. Ni kama venye tunasemanga kwamba tumeokoka, alafu ukitoka nje you live the same life ulikuwa unaishi hapo mbeleni. So unatakana usome the word of God ikuoshe, na baada ya kuosha unatembea in righteousness. So kitu ambacho kanisa imefanya, tumeishi katika hali ya kutaka vitu vya haraka. Tunakosa kuwa na patience. Tumezibwa masikio yetu, hatumsikilizi Roho Mtakatifu. Tumefungwa macho yetu, hatuwezi kuona kile ambacho Mungu anataka tukione. Unajua kuna mwimbaji mwingine anasema, nataka macho yangu yaone vile wewe unaona, nataka masikio yangu yasikie vile nataka mawazo yangu yawaze vile wewe unawaza.
wewe unasikia,
That is the word of God. Ukikula neno, ukikaa ndani ya neno la Mungu, utawaza mambo kulingana vile neno la Mungu linakupeleka, au utawaza kinyume. Na ukitaka kutoka nje, hiyo word inakurejesha. Inakwambia kwamba unakumbuka umeokoka. Ukitaka kuwa na grudge na mtu, unasikia Roho Mtakatifu anakuambia you must forgive. Na unakuwa na grounding ndani yako. Na kwa sababu kusamehe haikuangi rahisi. Na hiyo bitterness kutoka ndani yako haikuangi rahisi. So usipokuwa na hali ya kusikiza Roho Mtakatifu, usipokuwa na hali ya kusoma neno na kukaa kwa maombi, hiyo ndio inatulead into those things. Haya, wahubiri wengi wanakosa kuwa na patience ya wait upon the Lord. Kuna wahubiri wamepitia mambo mengi na mazito sana. Like my dad amekuwa mchungaji kwa muda mrefu sana. My dad ana gari anaendesha ati amenunuliwa na kanisa. Ana kitu anaweza simamisha hapo atanunuliwa plot na kanisa. Ana kitu amesimamisha hapo. But is he still in the ministry? Yes.
Yes.
Kwa sababu he was not called for those things. Hizo vitu ni baraka zinaandamananga pamoja na huduma. Na zikuangi lazima. Sio za must. Mungu anaweza kukubariki kwa njia nyingine, upate gari, upate shamba, upate plot, upate whatever that you desire, lakini usipitie njia ya mkato. So wahubiri wengi kitu yenye wanafanya, they don't wait upon God. Wanataka wapate ile kitu ya haraka. So I come to you na nakwambia nimeona kwenu kuna kifo imeachiliwa. Anafunga macho. So hata unaweza pata maybe I was led by the Spirit of God. Nilikuwa preacher mzuri, nilikuwa na hata kuna watu labda wanaweza testify waliokoka na hata wakakuwa watu wakubwa wa Mungu kupitia kwangu. Lakini sasa nimekosa kuwa na patience. Wakati nimekosa kuwa na patience na kuja sasa naanza kutumia hiyo ujanja. Mungu amenizungumzia. Hata inaweza kuwa genuinely Mungu amenizungumzia kuhusu 1 2 3. But I want something.
Lakini unaitumia vibaya.
Yes, I want something from you. So nakuja nakwambia kuna darkness fulani inakuja kwako na kuna roho ya kifo. Unajua watu wanaogopa kifo sana, wakisikia kuna kifo. Hey, sasa mtumishi tufanye nini?
Inafunguliwa na pesa.
Anakuambia, Naenda hata kwambia enda omba, anakuambia nataka nikuombee, nataka nikufungie for 40 days. Akwambia wewe uende in prayers. Anakuambia nataka nifungie in 40 days.
Yeye mwenyewe aende.
Sasa wewe mwenyewe unajua gharama hiyo utafanya nini? Utalipa. Sasa anakuambia Mungu amesema utoe sacrifice ya aina fulani. Kuna watu wanaitishanga watu bull ya over 100,000. Kuna watu wengine wanaitisha vitu tu tofauti tofauti. Kwa sababu huyo mtu alikosa patience ndiye ikamfikisha that far.
Of which it's not good.
Yes. Alafu kukosa ku hold on to the promises of God. Unajua kitu yenye ilifanya Abraham aende atafute mpango wa kando ni nini? Ni kwa sababu aliacha. Unajua yeye ndiye alikuwa amepewa promise. Hata kama mke wake ndiye alimwambia na si ujaribu Hagar tuone hii maneno kama itafanya. Nani alikuwa amezungumziwa na Mungu? Ni Abraham.
Ni Abraham mwenyewe.
So yeye aliachilia promise yenye alikuwa amepewa na Mungu. Ndiye akafanya nini? Ndiye akaingia kwa hii dhambi na akasababisha mambo haya yakaweza kutokea. Kama angeshikilia, angeambia mke wake, mimi ninaamini Mungu. Si Mungu alikuwa anamwambia toka na uende. Na ajui hata penye anaenda.
Na akaenda.
Na anaenda. Kwa nini tu yeye angengoje?
Uzee ilikuwa inasumbua mzee.
Ni kuachilia promises za Mungu. Unaona, nimeishikilia sana, ni kama hata itimii. Unaiachilia. Sasa ukiachilia, you can do anything else.
Now Mama Pesh, ni lazima tu shout fire, sijui tu shout nini kwa kanisa tukirukaruka nionyeshe tunapigana vita za kiroho kabisa?
No.
No.
Kwa hivyo we can do it just decently with prayer and fasting and na inakuwa sawa.
When you pray, you empower your spirit. Ukikuwa umekuwa filled with the power of the Holy Spirit na ukuwe kwa maombi, unakuwa empowered. So that power, hata naweza kukuombea kama sifungui mdomo wangu. Ninafunga tu mdomo na nakuangalia ama hata nakuona in the spirit.
Na sasa hiyo uko kwa vita mbaya sana.
Yes, and I'm fighting. Hii demon yenye inasumbua kiti naivunja, naiharibu. Hata you can seal someone's lips in prayer huko ndani. Unajua kuna mtu anaweza taka kuja kwako. Kuna mtu amewahi kuja kwangu na nikajua she's not a good woman. Na nikajua huyu mama nitamseal. So I just prayed inside. And I'm very sure kile kenye alizungumza si kenye kilikuwa kimemleta.
Ilibadilishwa.
Yes. So you can pray in the spirit. Na hatukujingi kuomba huku nje tu tuonekane ati tu vile ati sasa tunapigana na kupiga, nafanya nini, nafanya nini. Hapana. Kile kenye umefanya in the secret, ile power umeacquire in the secret ya kusoma neno, ya kuomba na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, those powers ndio zenye zinatokeanga hata ukisema tu naharibu kazi za shetani, just as simple as that, and those spirit zinaachilia mtu ama whatever you are fighting, it goes.
Amen. Tunapomalizia juu sasa, naona muda wetu umesonga kidogo. Mtu anaweza kuwa obsessive kwa mambo ya spiritual warfare na anaweza kuwa like unhealthily obsessive, yaani ameingia ndani kabisa, kila wakati ukimpata huyu mzee tu ni vita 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 za kiroho.
Yes. There are people, whenever they see anyone, wanaona tu shetani, pepo, nakataa pepo, wewe ni pepo, nakataa kazi yako. Hata unaweza ingia kwa mtu naanza tu kukemea. Kuna neighbor tulikuwa tunaishingi naye mahali, na huyo neighbor alikuanga amesoma kanisa ingine, walikuwa wakiomba wanazunguka hivyo, wakienda na nyuma wanazunguka wanazunguka wanazunguka. Alikuwa mgeni kwa hii area Moi's Bridge. Alizunguka in nine different churches na kila kanisa alikuwa anasemanga, aidha aseme ati anaenda akiona washirika huku anaona ni punda, huku kichwa ni punda na huku ni mwili. Wengine anasema ni mambuzi, wengine anasema wako possessed na ati wako na spirit ya umbwa. Yani whenever she goes anywhere, ati niliona nyoka kubwa. Sasa anamaanisha ule mtumishi wa Mungu mwenye alisimama hapo kwa madhabahu ni nyoka. Yani hakuna kitu yenye alikuwa anaona anything positive in anyone. And then in other words alikuwa anaona kile kenye yeye anaamini, the world is full of demons. Sasa yeye ni kama alikuwa anaishi ka ulimwengu kake tu kenye ni ka spiritual tu, na yeye peke yake ndio mzuri, na yeye peke yake ndio anaishi kwa utakatifu. Na unajua hii inafanyanga mtu mpaka anashikwa na depression. This woman ali end up kushikwa na depression na ikaenda ikaenda mpaka kuna wakati alikuwa imepita kiasi mpaka alikuwa anagoroka, anakuwa mwenda wazimu kwa sababu ya tu ya hiyo obsession ya demons. Alikuwa anaona anything ni demonic. Mtoto wake akipewa kitu pahali anakemea, anakuja anamrushia rushia maji, anachukua chumvi anarusha rusha kwa nyumba, those kind of things.
Shindwe.
Akienda akiona mtu fulani, shindwe pepo, yani you wonder.
Mpaka tunakosana na watu juu umekutana na mtu unamwambia shindwe.
Hakuna mtu alikuwa anasikizana na yeye. Mtoto angeenda kwake, anakuja anashika mtoto, anaanza ni kama kumsanctify. Sasa ni kama ameshika
Ati umesalimia nani njiani, kuja nikutakase.
Yani unashindwa huyu mtoto atasoma wapi, ataishi wapi?
Juu ata interact na watu definitely.
Anasahau vita vyetu si vya mwili na damu, Vita vyetu ni vya kiroho.
Na damu.
So hata kama kuna demon umeona pahali ama umesense pahali, ikemea tu in the spirit. Hata ukikuwa na mzee mwenye analewa, utakuja useme tu mimi nakataa hii pombe, atakumaliza, atakugonga one touch. So kuna ingine tu unatumia wisdom, unatumia wisdom na kitu tu yenye natakana tu mtu asikose ni the word of God. The word of God and the Holy Spirit, those two things Kosa kitu chochote kingine chote, lakini usikose neno la Mungu na usikose the Holy Spirit. Those two things guides us kabisa kwa mambo ya spiritual warfare. Wewe utajua ni kitu gani sawa, ni kitu gani si sawa. Unajua tukikutana tu na Gidi, najua tu ni Gidi. Hata Gidi akini attack, najua si Gidi anani attack. Najua there is a spirit behind.
Inside.
Yes. So I will attack Gidi, una attack the spirit behind that person.
Now, this person ambaye ana struggle, ameteswa na shetani muda mrefu sana, kila wakati tu ako na mashida. What will you tell him or her? Is this camera.
Aha. Mtu mwenye anaishi tuseme kwa magonjwa, kuna magonjwa yenye ni demonic. Kuna magonjwa ambao inatesa mtu, inakukula, unauza shamba, unauza everything that you have. Kama ule mama mwenye alikuwa anatokwa na damu. Bible inasema ya kwamba alienda na akaguza upinde wa vazi la Yesu na akaweza kupokea uponyaji. When ukikuwa desperate, let your desperation ifikie Mungu. Be desperate kwa situation yako kuguzwa na Mungu ama kutembelewa na Mungu. Usikuwe desperate alafu uanze kuona mi nimezoea hii hali, nimezoea hii kutokwa na damu, nimezoea. Na sasa kila mtu alishindwa. Sasa hii kitu tu, hata kuna watu huwa wanajiprofesa hii ndio kitu itanimaliza. Sasa kwa sababu mtu alifika point akakubaliana na hiyo hali. Endelea kutrust God. Endelea kuwa desperate for God. Endelea kufast, endelea kusoma neno kuhusiana na uponyaji. Ukisoma neno la Mungu kwa Exodus 23:25 inasema, "The Lord has blessed our food and our water and he has taken sickness away from us." Soma maandiko kwa Psalms 103 and verse 3. Na inazungumzia pia kuhusu uponyaji. Mungu ametusamea dhambi zetu na makosa yetu na ameondoa magonjwa katikati yetu. When you enforce the word of God kwa hiyo hali yenye uko na ndio empowered by the Holy Spirit. Neno la Mungu linasema wewe unakuwa ni kama moto. Hizo maneno yenye unasema, hiyo neno la Mungu yenye unalisema inakuwa kama moto. Unateketeza haya magonjwa, unateketeza hizi hali ambazo zinakukumba, unaharibu ile vitu zenye shetani ametengeneza na zenye amebuild kwa maisha yako, anazibomoa. Maana neno la Mungu ni kama nyundo, anazibomoa ukienforce that word na unakuwa free. Na ukuwe na faith ya kwamba ukiomba usiendelee kuona uko kwa hiyo situation and speak positive. Uko kama ni wewe ni mgonjwa unasema mi nimepona, mimi nimepokea uponyaji wangu, mimi nimekuwa delivered, I'm not the same person, mimi siishi kwa hii magonjwa tena. Wakati una testify hivyo na Mungu ana enforce that uponyaji na wewe unakuwa free.
Amen. Amen. Thank you. Thank you very much, Mama Pesh. I'm happy for you being here this afternoon and for helping us understand more about warfare. Tunapomalizia tu, please give us your parting shot, tujue ni nini unafikiria kuhusiana na yale yote ambayo tumezungumza.
Nafikiria hii wakati ni wakati ambapo shetani halali. Shetani anajua siku zake za kuwa hapa duniani zimekaribia. The Bible says hizi ni siku za mwisho.
The end
These are the days, Yeah, these are end time and these days are evil everywhere.
The end times.
Kuna watu hata huwezi fikiria wanaweza kufanyia mambo fulani. Unapata rafiki anakubetray, unapata uko kazini kuna watu tu wanakuwazia vibaya. Ukikuwa kwa ministry kuna vitu zinainuka, kuna watu wanakuinukia, kuna mambo yako kila mahali. Mimi vile nafikiria ndani yangu ni sisi tuendelee kuongeza maombi. Ukiangalia maisha ya Yesu akiwa hapa duniani, alikuwa anajitenga every morning na every evening, anaenda anatafuta uso wa Mungu. Huyu alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa anatafuta uso wa Mungu, and that's why everywhere he went alikuwa na miujiza inamfuata. Hata yeye alikuwa ana enforce, anasema mtu pokea uponyaji. Yeye alikuwa anakuwekea tu mkono, unataka nini? Anakupokea, imani yako imekuponya. Hivyo ndivyo alikuwa anazungumza tu neno, na neno linaweza kuweka watu huru. So when we impact ourselves in prayer, yani to soak ourselves in prayer, na si tu prayer ile Ya dakika 5 ile tu, unajua tu sisi tumezoea ile maombi ya kuombea, tunaombea chai, tunaombea lunch, tunaombea supper, alafu tukitaka kwenda kulala tunaomba, alafu tukisema tunakatana na nguvu za giza.
Riswa.
Riswa shetani. Ni kutafuta uhusiano na connection na Mungu.
Na Mungu.
So tukiomba, we tarry in the presence of God. Unasikiza Mungu, si tu kwenda kumwachilia mambo yako, alafu unatoka hapo. Sasa hata Mungu anakujanga chini, anaangalia, anaangalia, Mama Pesh kwani ako wapi? Anaangalia Mama Pesh alishaenda. Leo hata kwa shughuli nyingine, labda ameenda hata kupiga simu, ameanza kushughulikia watoto. Tarry in the presence of God. Take time in seeking God.
Amen.
Take time kutafuta uponyaji, kutafuta hiyo hali yenye umekuwa nayo ibadilike. Chukua muda in the presence of God. Patia Mungu nafasi. Hata sometimes enda tu mbele za Mungu na unyamaze tu. Ambie tu God, nataka kukuona. Nataka kuona ukibadilisha hii hali. Alafu unasemea na uko ndani. Nasikianga Mungu unatendeanga watu. Ninasoma kwa maandiko umefanyia kina fulani. Ninasikia testimony za watu, majirani zangu, washirika wenzangu umewafanyia. Hata mimi Mungu nataka kukuona. Yani when you be silent in the presence of God. Yani kuna aka ka still voice kata kuzungumzia. Kama si ka still voice, Mungu atakupatia a verse. Kama si verse, Mungu atakutumia mtu mwenye atakuja kukuletea ujumbe wa kukutia moyo.
Amen. Amen. Thank you very much for joining us and for lending us your time. Now, friends, spiritual warfare is not about living in fear, but it is about living confidently with authority, with the victory of God. So usitembee ukijihurumia kila wakati, because you've got the authority and the victory of God with you. Thank you very much for joining us in this week's episode of The Blast Show. Join us also next week for other more engaging episodes like this and the rest. And I hope the Lord is going to use these sessions to change your lives. I've been your host, Kiprotich Gideon, and it has been wonderful having you around. See you around. Bye-bye.